Hello, habari, karibu sana. Hii ni The Car Lovers TZ sponsored by Mazda Clinic Goba. So now tuko kwenye road trip kama kawaida yetu. Safari ndo kila kitu. Napenda sana safari, na hakuna safari tamu kama ukiwa na gari tamu. Hiyo ndo safari. Yaani kwa sababu mimi napenda kuenjoy nikiwa naendesha, yaani na enjoy sana nikiwa naendesha. Kwa hiyo pia na enjoy zaidi pale ambapo nakuwa na gari ambayo pia iko vizuri barabarani. Na guess what? Si gari nyingine, kama kawaida, mwaka hujaisha bado naendelea kudili na Mazda CX-5. Mazda CX-5 ni moja kati ya gari ambayo of course inanipa jeuri sana nikiwa nayo barabarani. Nasemaga naweza kufuata mtu yoyote yule wakati wowote akikaa mbele yangu, na naweza kumvimbia mtu yoyote yule wakati wowote. Yes, tumetoka Korogwe Tanga, na tunaelekea Dar, makao makuu ya The Car Lovers TZ na Mazda Clinic Goba. Tulifuata gari ya mteja, ilikuwa na changamoto kadhaa. Cha kwanza ilikuwa na changamoto ya DPF. Kwa hiyo ilikuwa inakosa nguvu. Cha pili ilikuwa na changamoto ya exhaust pressure sensor, kiasi cha kwamba tukasema tukimwambia mteja alete gari mwenyewe Dar itakuwa ni changamoto, anaweza akaleta madhara zaidi, kwa sababu DPF ikishawaka gari inaanza kukosa nguvu, na gari ikiwa inakosa nguvu manake kuna kitu tunakiita back pressure. Back pressure inakuwa kubwa. Back pressure ikiwa kubwa, engine oil pia inashindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa mtu ukitembea na DPF ambayo imesha leta shida, maana yake imeshawaka, na sio tu kuwaka, ni kwamba imeziba kabisa. Hiyo inaweza ikapelekea pia turbo kufa, engine kufa pia. Kwa hiyo tukasema hapa, cha kwanza lazima kwanza tufuate gari, and this is premium client. Ni client ambaye he can pay, anaweza akalipa kwa ajili ya gharama za kufuata gari na kila kitu. So tumefika, tumeingia jana usiku tukalala, asubuhi tumeamka saa 12, mteja akaja. Kesi ya kwanza kabisa ni kufanya regeneration. Kwa hiyo imetubidi tufanye regeneration kwanza, tuchome hizo carbon. Baada ya kuchoma carbon, tumetesti gari tukagundua ina nguvu, lakini sio nguvu kiasi kile. Tukacheki tukagundua exhaust pressure sensor haiko sawa, kwa tukabadilisha exhaust pressure sensor. Baada ya hapo gari ikawa sawa. Yes, sasa kwa nini tunaondoka na gari? Kinachofanya tuondoke na gari ni kwamba watu wa mikoani mnapata changamoto sana kwenye upande wa mafundi, kwa sababu of course kuna vitu mafundi nilikuwa nawaelekeza, lakini bado unakuta wako mbali sana kiasi cha kwamba unafika mahali unaogopa, unahisi kama sasa watafika mahali wataiharibu zaidi gari. Kwa hiyo ndio imetupelekea si tufuate gari, alafu baada ya kufuata gari kwa tukagundua kwamba sasa hii gari kwa mazingira ya mteja wetu aliyopo itamtesa, hasa kwenye upande wa DPF. Cha kwanza petrol station zilizopo, cha pili mafundi. Kwa ili awe free, tukasema tukamshauri tu delete DPF kwa sababu tukaona hiyo ndio itakuwa option ya kumsaidia. Tuondoe DPF ili baada ya hapo aendeshe gari akiwa huru. Kwa nini? Kwa sababu kwanza anaipenda Mazda CX-5, Anaipenda sana. Kwa hiyo tukaona hiyo ndo namna ambayo pekee tunaweza kumsaidia, lakini kama kungekuwa kuna mafundi ambao wanaweza wakafanya service ya DPF vizuri, hakukuwa na haja ya kudelete DPF kwa sababu sisi tumeenda ndani ya lisali moja tumeiweka gari iko sawa. Lakini sasa tunamwachia nani hiyo gari? Fundi gani ataweza kukaa naye na kumsaidia huyu mteja? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tukasema anyway. So kwenye issue ya kudelete DPF kulikuwa kuna option. Kungekuwa kuna option ya kusema atutumie engine control, then wao wafungue masek, wafungue nani DPF, lakini tukaona hiyo haitakuwa nzuri zaidi kwa sababu kuna watu kama nimewahi kuzungumza pia kwenye podcast kwamba kuna watu wamedelete DPF lakini gari zinatoa sana moshi, yani zinatoa moshi kupita kiasi. Na nafikiri nishalitolea maelezo kwamba kutoa moshi ni kitu cha kawaida ukidelete DPF, lakini inatoa moshi wakati upi? Ukiwasha gari kwa mara ya kwanza asubuhi inatakiwa itoe moshi, ndio. Kama ulipaki muda mrefu ukiwasha gari inatakiwa itoe moshi, ndio. Lakini ukiwa unaendesha hautaki moshi utoke. Sasa hiyo ndo changamoto ambayo nilikuwa naiogopa kwamba okay, nataka nisimamie mwenyewe issue ya DPF kudelete, nihakikishe na kuwa deleted vizuri, ili kuhakikisha gari hata kama imekuwa deleted DPF bado inakuwa kwenye condition nzuri na inaweza ikaperform vizuri na hakuna issue ya moshi wala hakuna issue ya ulaji mafuta kuongezeka. Kwa hicho ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nifuate gari. Kwa hiyo nataka nihakikishe nina test gari ili isiwepo ya sijui engine control tumechomeka, mara inawasha taa hii, mara nini, gari haina nguvu, gari ikirudi imerudi. Hiyo ndo kesi ya msingi. Kwa hiyo mteja pia alikuwa na option tuende naye Dar, lakini kufuatana na ratiba zake ni ngumu, akaona abaki. Yes. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu pia, kwa sababu uaminifu ndo kila kitu kwenye hizi kazi zetu. Fundi ukipoteza tu uaminifu, yeah, ni ngumu sana kusurvive kwenye hii tasnia. Utaenda ndani ya muda mfupi, lakini utapoteza wateja wote. Japokuwa pia muda mwingine kuna uaminifu unaweza ukavurugwa kwa sababu ya issue ya mteja. Sasa hiyo nafikiri hata Mungu mwenyewe atakuwa upande wako. Yani kuna mazingira ambayo mteja anaweza akatengeneza mpaka ukaonekana kama nani, lakini kumbe shida ni yeye au shida ni gari yake. Na mteja unakuta haelezeki, lakini kiuhalisia all in all uaminifu ndo kila kitu. Kwa mteja ametukabidhi gari Mazda CX-5 2015, tunaenda kuifanyia DPF off, then baada ya hapo the car will be back. Hiyo ndo kesi ya msingi. Sasa si tumeshaingia pwani, nafikiri tunaitafuta Msata. Tunaitafuta Msata. Bado kuna kelele nyingi, tuzungumzie kesi ya kelele za Mazda CX-5. Na moja kati ya kitu ambacho kama The Car Lovers TZ tunaendelea kuhakikisha tunakiweka sawa ni kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu juu ya Mazda CX-5. Yes. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanazichukia Mazda CX-5. Cha kwanza, wengi ni wale ambao hawajui chochote kuhusu Mazda CX-5. Cha pili ni wale ambao hawamiliki Mazda CX-5. Wamiliki wa Mazda CX-5 hawapigi kelele wala hawazichukii. Hivyo kesi iko wapi? Na huwezi kukuta mtu wa Mazda CX-5 anapiga kelele hata kama gari yake imemzingua, anajua kwamba yeye ndo alikuwa na kosa la gari kumzingua. Sasa kwa watu ambao unamiliki Mazda CX-5 na gari yako haijakusumbua chochote, endelea kushikilia hapo hapo. Endelea kushikilia hapo hapo. Kama ni service, ni oil ulikuwa unatumia nzuri, hiyo hiyo ndio imefanya gari yako iendelee kukaa vizuri, endelea kuitumia. Na kwenye issue ya service ya oil, tunachoangalia, tuangalie kampuni, tunaangalia specification na ubora. Kama engine oil na specs nzuri na ni bora, basi endelea kutumia hivyo hivyo na endelea kumaintain gari yako hivyo hivyo. Hakuna mchawi, kwa sababu Mimi naendelea kufanya research na naendelea kupokea watu wengi ambao wanaishi na Mazda CX-5 vizuri na haziwasumbui mpaka kiasi ya kwamba wanashangaa watu wanaopiga kelele mtandaoni, wanasema hizi kelele zinatoka wapi? Yeah. Kwa hiyo kwa watu ambao mnataka kumiliki Mazda CX-5, tuendelee kukumbushana kwamba hakikisha unafanya utafiti, hakikisha unajua kwa nini unataka kununua Mazda CX-5. Sawa? Mazda CX-5 ni gari nzuri, lakini your prime focus ni nini? Hitaji lako la msingi ni nini? Unataka gari ambayo haili sana mafuta. Yes. Unajua ukienda kwa dalali au ukienda showroom au ukienda kwa makampuni ambayo yanauza magari, ukiwaambia nataka gari inayokula mafuta kidogo na ni kubwa, ni iko juu, watakwambia Mazda CX-5 diesel. Sasa moja kati ya swali lingine utakuwa ujiulize ni swali la pili. Sawa, inakula mafuta vizuri, vipi kuhusu maintenance cost? Vipi namna ya kuishi nalo ikoje? Hiyo ndio pointi ambayo ya msingi sana ambayo watu wengi wamefeli kwenye Mazda CX-5. Gari kutembea kilomita 18 kwa lita moja, hiyo sio kigezo cha kununua. Lakini kigezo cha kununua ni mahitaji. Nataka gari ambayo ndio inatumia mafuta kidogo, lakini pia nataka gari ambayo ina perform vizuri sana barabarani. Sawa eh? Sasa ukishaweka gari ambayo ina perform vizuri barabarani, manake lazima maintenance zake ziwe kubwa. Trust me, nimetengeneza BMW, nimetengeneza Audi, nimetengeneza VW, nimetengeneza Mercedes Benz. Hizo zote ni gari ambazo ni za performance. That's why hata inapokuja swala la service, inakuwa service zake zinakuwa za uhakika, service zake gharama yake inakuwa ni kubwa, lakini the moment ukifanya service gari una enjoy. Sawa? Hatusikii kelele za Mazda, hatusikii kelele za BMW, hatusikii kelele za Mercedes Benz kama tulivyosikia kelele za Mazda CX-5 diesel. Kwa nini? Inawezekana of course tulisikia kelele za gari za Ulaya, lakini Mazda CX-5 imekuwa ni too much, too much, too much. Why? Hilo ndo swali la msingi. Issue ni kwamba watu wamevamia kambi. Kambi sio za kwao. Mtu alikuwa anamiliki Toyota, ana mindset za Toyota, ghafla Mazda wameswitch kutoka kwenye zile speki za Kijapan kuja kwenye speki za Kiulaya Ulaya. Alafu bado watu wanunuaji hawajafanya tafiti na kujua hii gari inakuja na nini. Wao wameendelea kubaki na zile mindset za Kijapan. Kwa nini kisikurambe? Lazima ikurambe. Kitu muhimu ni nini? Ni kwamba hiyo ni kitu muhimu ambacho nitakuwa ukinoti. Gari yoyote ambayo performance yake ni kubwa, power yake ni kubwa, toku 420 mpaka 450. Sorry. Toku 450, 420 mpaka 450, hiyo gari lazima maintenance yake itakuwa kubwa, kwa sababu hiyo engine ni silinda 4, ina turbo. Tena sio tu turbo, stage turbo ambayo ni twin turbo. Haiwezi kuwa na maintenance ya kawaida. Hasa hicho ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakifuatilii. Anasema mimi nataka tu gari ambayo inakula sana, inakula kidogo mafuta. Hai, okay. Kwa hiyo ndio hiyo watu wakaingia wakanunua Mazda zikawavuruga vuruga huko, wakafanya service za Toyota kama zinavyofanyika kwenye Toyota, oil hazieleweki hivyo. Shida ndio ikaishia hapo. Sasa hao ndio wanaotutisha sisi, waliotutengenezea sisi mazingira ya ionekane kama Mazda CX-5 ni gari mbovu, ni gari mbaya. Lakini kumbe sio gari, shida ni wao. Unaelewana eh? Kwa hiyo ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo nisemeje sasa kwamba kwa wewe ambaye unataka kununua sasa Mazda, sasa usiishie tu kusikia maneno ya mtandaoni, usiishie tu kuangalia clip za mtandaoni.
Hiyo haitoshi, fanya research. Kama unataka gari ambayo inakula kidogo mafuta, alafu tena hiyo gari ni ya juu, sawa, alafu tena hiyo gari ina perform vizuri sana barabarani, ina nguvu sana, basi pia ufikirie na kitu kingine kwamba hakikisha unapata fundi mzuri, lakini pia usiwe baili. Inapofika swala la service, fanya service kwa wakati, jambo la kwanza. Jambo la pili, tumia vimiminika, engine oil, gearbox oil na vinginevyo ambavyo ni genuine, sawa. Na swala la tatu, ifuatilie gari yako mara nyingi. Kila unapogundua gari haiko sawa au ukiona kuna kitu hukielewi, ifanyie kazi mara moja, ifanyie kazi mara moja. Hiyo itakusaidia sana sana. Na bila kusahau wakati wa kuagiza gari. Wakati wa kuagiza gari pia nacho ni kipengele muhimu sana ambacho nimekuwa nasisitiza kwamba hakikisha pia unapata kampuni nzuri. Kampuni ambayo haijui nini inafanya, hiyo ni hatari. Kampuni ambayo imefocus sana kwenye kupata profit pia, hiyo ni hatari. Kwa sababu kuna gari ndio Mazda Clinic tunazipokea ambazo gari imetoka bandarini na imekuja na vimeo vingi. Yaani kuna vimeo ambavyo of course ni vya kawaida, unasema hivi vinaelezeka, lakini kuna vimeo ambavyo of course havielezeki, ambavyo nakuta mara nyingi kampuni halikuwa makini. Kwa hiyo ni kesi ya muhimu sana kuzingatia pia wakati wa kuagiza gari. Na kama una keshi pia unaweza ukachukua showroom ukapata nafasi ya kuitesti. Mazda diesel ni muhimu upate drive test, usilipie tu kienyeji yenyeji na usiwe mwepesi. Na kwa upande wa The Car Lovers, kuna wale ndugu zangu ambao unakuta of course mnanisikiliza mimi nikiwa nazungumzia Mazda, sawa? The Car Lovers nazungumzia magari mengi. Sasa nikiwa natoa elimu hii 50 eh? Okay. Nikiwa natoa elimu watu mnanisikiliza, mnafanyia kazi kile ninachokizungumza, lakini zaidi mnaenda miles za kutosha, wengine mnaenda kununua magari. Sasa kuna wale ndugu zangu sisi tunapotoa ushauri maana yake pia tunazifahamu gari, kwa maana yake pia tunapata tunatoa na fursa ya kukagua gari, pre-purchase inspection. Nitaka nipite na 60, kumbe wajomba wako hapa. Ningenigwa kweli yani. Faini ambazo zinakuwa za kipumbavu kabisa. Yes. Kwa sisi tunatoa na pre-purchase inspection service ambayo tunakusaidia kukagua gari kabla hujailipia. Sasa kuna wale ndugu zangu nakuta mtu ana haraka. Sawa? Yaani ana haraka kupita kiasi. Sasa inapokuja swala la kununua gari, moja kati ya kitu ambacho nitakuwa kiepuke ni zile haraka haraka. Kwa mfano kulikuwa kuna wateja kama watatu hivi. Mmoja kati ya mteja wao, mmoja kati ya hao wateja tulikubaliana nimsaidie kufanya kukagua gari. Then mwisho wa siku akakutana na mtu muuzaji wa gari. Huyo muuzaji wa gari huwa ninasemaga moja kati ya kauli ambazo mtakao mziogope ni hizi. Muuzaji wa gari akamwambia, mimi nilikuwa mbali, nilikuwa ofisini na nilikuwa nimebanwa na kazi. Jamaa anataka kununua gari, anamwambia muuzaji wa gari twende kwa fundi wangu akaikagua, niletee mimi. Muuzaji wa gari akawa anagoma, anasema mimi siwezi kwenda huko, si na nini, gari yangu ni nzima, haina shida yoyote. Vigezo, gari haitembei kwanza, mi kazi kwangu ni hapo nyuma tu na hapo na hapo natoka na kuingia, kwa gari ilikuwa haiendi kokote. Haya. Basi bwana, mteja kashawishika na hayo maneno, anipigia simu, bwana, sijui mteja wangu Huyu nani huyu dada tena alikuwa na mwanadada. Huyu mwanadada anataka kuniuzia gari, gari yake ilikuwa itembei, gari kweli inaonekana ni mpya kabisa, bado yani kabisa kilomita chache, maneno mengi. Nikasema bro, mimi nakushauri kitu kimoja. Unataka kununua gari? Unatoa pesa karibu milioni 25. Unaipenda gari yako? Ofisini kwangu sio mbali, leteni gari nikague. Leteni gari nikague, ofisini kwangu sio mbali. Kama kweli hiyo pesa inatoka mfukoni kwako. Basi si kalikwenda kalirudi huko na mteja wake, mteja akaita fundi wake. Haya, fundi wake kuwasha gari, nani mwenye gari? Mwenye gari akaita fundi wake kuwasha gari, gari na taa ya oili, taa ya oili na nini. Fundi akasema hizi ni service tu. Fundi wa mwenye gari huyo, hii ni service tu, lakini gari ni nzima. Haya basi wakalipa na nini, gari inakuja ofisini sasa kwa ajili ya service. Mimi nakuja kucheka na mbei gari, mzee, umeingizwa mkenge tayari. Hii gari ilikosa service na ilikuwa inatembea, kwa hiyo ndani ya engine tayari kumekuwa na nini, kumekuwa na shida. Jamaa haelewi. Yaani nikamwambia huo ndio uhalisia. Tayari hapo umeingizwa nini? Umeingizwa mkenge. Shida nini? Haraka zile. Magari yako mengi sana. Ukiwa na pesa huwezi kukosa gari. Kwa hiyo pale ambapo unakutana na gari alafu maneno yanakuwa ni mengi ya kuipamba hiyo gari, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Yes, mimi unanisikiliza na shawishi watu wanunue Mazda CX-5 au BMW, sijui gari gani na gari gani, lakini inapokuja swala la kununua, hilo ni swala lingine kabisa. Unaweza ukapata gari, mimi nimekwambia gari ni nzuri, lakini wewe unaweza ukajikuta umeuziwa gari ambayo ni mbovu, ambayo tayari ishaharibika, gari ambayo tayari ni kimeo. Kwa hiyo ni swala lingine, na hilo halinifanyi mimi nishindwe kuzungumzia kwamba hizo gari bado ni nzuri, kwa sababu hayo inakuwa ni makosa yako. Ungepata fundi mzuri akakusaidia kukagua, ukaondoa ujuaji, ingekusaidia. Kwa pia tuache kile kitu kinacho, yani zile haraka haraka za kutamani, yani natamani lazima ninunue gari wiki hili, lazima ninunue gari, hizo ni mbaya sana sana. Kwa kusema hivyo, tujitahidi kufanya maamuzi sahihi na jitahidi pesa yako ikuume kiasi kwamba upate muda wa kutosha wa kufanya maamuzi ya kununua hiyo gari unayotaka kununua na usikurupuke. Hilo ni jambo la msingi sana. Yes, tunaendelea na safari. Safari yetu tunaenda Dar Dizim, tunarudi. Tumeingia jana usiku. Maisha yetu ni barabarani, garage, barabarani, garage. So, tumetoka Dar jana saa 2 Magufuli pale, tukiwa na basi la Capricorn. Capricorn. Inaitwa Capricorn, Capricorn. Capricorn, eh? Basi la Capricorn. Twende onyeshe tu mbele. Tulikuwa na basi la Capricorn. Rumion hiyo, Toyota Rumion. Tuwe tuna na dodosa pia na gari zingine tunazokutana barabarani. Hiyo ni Toyota Rumion tumepishana nayo. As I said, Toyota Rumion ni gari nzuri sana, inafaa kwa town trip, lakini pia hata kwa safari ndefu inafaa, ila chukua injini kubwa cc 1790 nafikiri. Yeah, hiyo ndo ita kwa safari ndefu na mjini. Na and actually hata hivyo Toyota Rumion ni injini kubwa na injini ndogo, cc 1490 na cc 1790, utofauti wake sio mkubwa sana kwenye ulaji wa mafuta, japo kwa ndo hivyo. Kwenye injini kubwa utapata extra power, na kwenye ulaji wa mafuta inawezekana zikawa zinapishana kilomita 1.5 labda kwa lita. Kwa pia wale watu ambao mindset zao ni injini kubwa inakula sana mafuta, sio kweli. Ndio maana Toyota Bread ina injini ya 2AZ, lakini kwenye ulaji wa mafuta safari ndefu mimi nimetembea nayo ilikuwa inanipa hadi 14 kilomita per lita, ambayo ilikuwa kwenye mint condition, ilikuwa kwenye good condition. Kwa hiyo tusikalili.
Fanya research. Fanya research. Hamna kitu nachukia barabarani kama nikiona mtu mbele amevaa nguo nyeupe. Yaani unahisi ni traffic, kumbe ni mtu bwana. Unapunguza mwendo, kumbe ni mtu.
Mama zake nguo ya kwako na mboga zake.
Hiyo tunapishana nayo ni Toyota Noah. So Mazda CX-5 inafanya vizuri sana barabarani, inafanya vizuri sana. Mambo matatu muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya kwenye Mazda CX-5 pale ambapo ndo umeinunua gari kwa mara ya kwanza, huwa nasisitiza na nitaendelea kusisitiza hili kwamba fanya service ya engine, fanya service ya gearbox na check coolant bypass. Kama imekuja imebadilishwa, utamshukuru Mungu, kwa sababu kuna zingine zinakuja zimebadilishwa kutoka Japan. Lakini kama itakuja na ya plastiki, basi ibadilishe mara moja. Yeah, kwa kuna wakati unakuta imekuja imebadilishwa, it's okay, ni nzuri. Na kuna mteja juzi kati nilimshangaza sana. Gari imetoka bandarini imekuja kwangu. Nilikuwa nimeshampa estimation ya gharama kwamba itagharimu kiasi gani kubadilisha coolant bypass, kufanya service ya engine, kufanya service ya gearbox na vitu vingine na filters hizo. So gari ilipofika, katika kuikagua, bahati nzuri tukakuta coolant bypass imebadilishwa kutoka Japan. Nikamwambia mteja, umepona, coolant bypass imebadilishwa. Kwa hiyo tukafanya service na nini, gari ikaenda. Yeye hayupo wala aliyeagiza gari hayupo, gari imeleta tu clinic. Sasa mimi I took it easy, nilichukulia rahisi. Mteja akawa ameshangaa sana, yaani kitu ambacho huyu mtu angeweza kupata 250,000 au 300,000, lakini hajakibadilisha, amekiacha, anasema kimeshabadilishwa kutoka Japan, wakati angeweza hata kunidanganya. Ndio kile nilikuwa nasema uaminifu ndio kila kitu kwetu. Yani actually uaminifu huwezi kuutengeneza. Nafikiri ni kitu kutoka kwa Mungu, yaani ni Mungu mwenyewe anakupa, anakugrant. Sawa? Na kama huna uaminifu, yani inabidi tu mwambie Mungu akusaidie, umwombe Mungu akupe ile roho ya uaminifu. Kwa sisi ambao tumeokoka, ambao ni Wakristo, tunasema uaminifu ni sehemu ya ni matokeo ya tunda la Roho. Ambapo kwenye tunda la Roho Wagalatia 5, twende tuzungumze pia Wagalatia 5 kuanzia nafikiri mstari wa 20, kuanzia 19 mpaka 22 mpaka 23. Nafikiri nazungumza kwa habari ya tunda la Roho. Kwa hiyo utakutana na upendo, utakutana na huo sasa uaminifu, utu wema, fadhili na vitu vingine vingi, sijui uvumilivu, self control. Kwa uaminifu ni muhimu pia. Kwa kile mteja kilimshangaza sana. Yeah. Sisi hatuwezi kukupa kitu kufanya kitu ambacho kipo kinyume na misingi yetu ya kazi. Our ethics ni uaminifu. Kwa kama kitu hakipo sawa na msingi wetu, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa muda mwingine tuko tayari tupate hasara, lakini mteja moyo wake ulizike. Kwa hivyo, kwa nimezungumza, nilikuwa nadokeza tu hapo kwamba inaweza ikaja na coolant bypass ya plastiki au ikaja na ya chuma. Kwa ikija na ya chuma ambayo imeshabadilishwa kutoka Japan tayari, hiyo maana yake inakuwa utamshukuru Mungu. Lakini kama haijabadilishwa basi ibadilishe. Kwa hiyo sasa kuna wale ndugu zangu ambao anasema ngoja nitembelee kidogo nitabadilisha. Hiyo ni mindset mbaya sana.
Ni mbaya sana kwa sababu coolant bypass ya plastiki bwana, hii hainaga po. Coolant bypass ya plastiki inaleta madhara makubwa sana kwenye engine, kwa sababu engine yoyote ikishaanza kuchemsha, manake mfumo wa upozaji unakuwa haupo sawa. Mfumo wa upozaji kama haupo sawa, kwenye engine block pale katikati na cylinder head kuna kitu kinaitwa head gasket. Engine inapoanza tu kuchemsha, the moment unapoanza kuona taa, ile head gasket inaanza kuathirika, inaanza kupata madhara. Kwa hiyo ile inaanza kuungua. Ikianza kuungua, inaanza kupoteza ule uwezo wa kuzuia sasa oil na coolant visichanganyike, lakini pia inashindwa kuzuia oil kuingia kwenye cylinder za kuchoma mafuta. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ukiwa unatembelea no sana na gari inachemsha, Toyota ni rahisi sana. Toyota unakuta unaweza ukafanya overhaul, unaweza ukapiga pasi head na mambo yakaendelea kuwa vizuri. Sleeve kama zimeathirika unaweza ukaziweka sawa, ukachongea sleeve, lakini kwenye issue ya Mazda kidogo inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto kwa sababu gari ina umeme wa kutosha, ina sensa nyingi, kwa sensa nyingi zinaingiliana. Kwa sensa zinaenda kwa vipimo, zinaenda kwa data. Kila sensa ina analyze data kabla haijatuma mawasiliano kwenye engine control. Kwa unakuta mara nyingi ukishafanya overhaul kwenye Mazda CX-5 diesel, engine inakuwa hairudi kwenye mazingira yake ya kwanza. Kwa unakuta mtu anakuambia nimebadilisha head gasket lakini bado gari inachemsha. Yes. Engine ni iko sophisticated sana, engine hii ya diesel. Kwa hiyo kabla hujafika kote huko, sijui mambo ya kubadilisha head gasket si na nini, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwenye kliniki yangu mimi sibadilishi head gasket.
Simama sio
Nini?
Chukue maji. Kuna gari anakuongeza ndani.
Kwenye mtungi, lakini si kuna maji.
Yapo ndio.
Usikate.
Yapo.
Cha kwanza mtungi una maji. Kwa sababu unapoendesha yale maji yanafanyaje? Yanatoka kwenye mtungi.
Sasa hapa nikajisahau, kumbe mic niliweka kwenye mkanda. Sasa hapo mimi naendelea kuongea, lakini mic kumbe ipo kwenye mkanda, mimi nimeshuka. Hapa nilikuwa naelezea kwamba coolant iko sawa kwa sababu bado iko kwenye mtungi, kwenye reserve. Kwa kama kutakuwa na kesi yoyote basi maji yatatoka kwenye reserve yatakuwa yanaenda kwenye nini? Kwenye radiator. Kwa hiyo yakiisha kwenye reserve tutajua hapo kuna changamoto. Lakini hapo ni baada ya kameramani kusikia na naanza kuzungumzia mambo ya head gasket, ndo akakumbuka kwamba okay, kuna wakati alicheki maji coolant akaona kama ipo chini. Na hapo nilikuwa nazungumzia nasema hapo kuna gari zingine zinakuwa za moto kweli yani baada ya kutembea, lakini hiyo bado hapo kuna ubaridi kabisa, yani haina joto kabisa kwenye engine.
Ni tu gari kienyeji yenyeji bila kucheki, alafu ni fundi, alafu baadaye tutuambie engine imefanyaje, sijui inakuwa sio poa.
Then baada ya hapo tukarudi kwenye gari na maisha yakaendelea.
Bounce.
Inakuwa sio poa kabisa. Nimfunge kameramani wangu.
Alifunga mkanda.
Tulikuwa tunacheki maji hapo. Tulikuwa tunacheki coolant, sio maji, coolant. Tulikuwa tunacheki coolant. Kwa hiyo yes, nilikuwa nazungumzia hiyo kitu kwamba clinic sisi hatubadilishe head gasket kwetu. Kwa jitahidi usifike kote huko. Kwa wewe ambao hujui muda mwingine coolant bypass ni nini? Inawezekana wewe ndo mara ya kwanza kuniona nazungumzia Mazda CX-5 coolant bypass ni Ni bypass kama inavyoelezea, yaani kama ilivyo jina lake bypass. Maana yake hii ni kitu ambayo inapitisha, inatoa kitu sehemu moja inakipeleka sehemu nyingine. Ni kama daraja la coolant ambayo inasaidia kutoa maji kutoka kwenye rejeta kwenda kwenye engine na kurudisha kwenye rejeta. Kwa hiyo ina katikati ya engine na rejeta kwenye mfumo wa cooling system. Kwa hiyo hii coolant bypass inapatikana katikati ya manifold na engine, imefunikwa kabisa na manifold. Kwa hiyo ndo coolant bypass. Kwa gari nyingi zinakuja na coolant bypass ya plastiki. Kama ulikuwa wewe, kama kwa mtu ambaye ulikuwa hujui coolant bypass ni nini. Kwa kama unamiliki Mazda CX-5 ya diesel, inapatikana kwenye diesel tu pia. Kwa sababu kuna wengine wananiuliza vipi coolant bypass inapatikana kwenye gari za petroli pia? Hapana, inapatikana kwenye diesel. Hapa nafikiri ni Wami eh? Nikionaga vitu kama hivi na mazingira kama haya nafikiri inakuwa ni Wami. Yes. Tunaelekea Msata. Kwa coolant bypass inapatikana kwenye nini? Kwenye diesel.
Continue for 1.5 kilometers.
Okay. Kwa ajili ya kuipata Bagamoyo Road. Kwa hiyo watu wa ndio maana pia maintenance ya petroli pia ni tofauti na maintenance ya diesel. Nitazungumzia hapo. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa hujui, badilisha coolant bypass mara moja. Na kama kuna mafundi wengine wanashauri, mimi mwenyewe kabla sijafuatilia Mazda CX-5 nilikuwa sishauri watu wabadilishe coolant bypass. Lakini baada ya kuifanyia research, kuifuatilia kwa ukaribu, nikagundua oh my god, this is serious. Ni muhimu.
In 600 meters, turn left onto A14.
Okay. So ni muhimu sana kuibadilisha. Mimi nikagundua hiyo ni muhimu. Kwa ndio maana nilipoanza tu kuspecialize kwenye Mazda, kitu cha kwanza ambacho nilianza kuweka msisitizo ni coolant bypass. Yes, this is Wami. Pako vizuri sana. Serikali imefanya vizuri sana kwenye hili eneo. Kwa sababu mimi sijai kupita kabla hapajajengwa hivi, lakini nilikuwa ninasikia tu kwenye vyombo vya habari tu kwamba sijui kuna ajali imetokea, sijui maji mvua imenyesha, maji yamefurika hivyo yani. Lakini nilianza kupita baada ya kukuta pameshajengwa, pako vizuri sana.
In 600 meters, turn right.
Okay. We are together. Tunatumia tu map, lakini sio kwamba hatujui tunakoenda. Kuna vitu tunavitrack.
Take the next left.
Take the next left. Iko wapi? Umeona anavyotudanganya eh? Huyo dada wa map.
Nipite hapa.
Eh?
Hapa.
Sasa kuna hivi hizi map hizi.
Magari aliyesema iko nyuma. Left iko hapo.
Anyway, guys, tulikuwa tunazungumza nini? Badilisha. Wewe ambaye ulikuwa hujui.
Take the next right, then turn left. Take the next right, then turn left.
Next right,
Next right then tena.
then left.
Take the next left.
Au ni ile.
Ah, itakuwa ili kona hiyo.
Sasa hii kona kweli ya kusema take the next left, right then left.
In 500 meters, turn left onto A14.
Sasa
Okay, bado hatujafika dada. Wakuu, ndo mambo ya safari. Kwa hiyo vitu vitatu nimeshavizungumza hivyo: cooling system ni coolant bypass unaibadilisha, engine oil ambayo ni service ya engine, badilisha na filters na gearbox oil. So gearbox oil ukipata nzuri ambayo inaenda kilomita nyingi, maana yake inakuwa huhangaiki tena kwenye service zinazofuata, huhangaiki. Sasa kwa mtu ambaye ananunua diesel pia kitu muhimu ambacho pia unatakiwa ukizingatie ni, unajua unaweza ukapata fundi mzuri. Pia hii kitu nawaambiaga sana wateja wangu wakija kwamba of course Mazda Clinic Goba kuna mechanics wazuri, tunafanya vizuri, na mwingine pengine umepata referral ya kuja kwetu kwa sababu umesikia kutoka kwa watu. Lakini moja kati ya kitu cha msingi ni kwamba fundi peke yake hatoshelezi kuifanya gari iwe bora, na mmiliki pia.
Mmiliki kwa engo zipi? Mmiliki kwa engo za kwamba, cha kwanza unakuta mimi nimefanya vizuri kwenye upande wangu, lakini wewe unaenda kuweka mafuta machafu. Hii ni diesel. Nozzle bwana zinazingua dakika moja. Mimi nimefanya vizuri kwa upande wangu, mara ghafla umeshabadilisha fundi. Nimekutana na fundi huko akakuwekea oili ambayo sio, tayari imeshaleta shida. Baadaye na mimi naanza kuingizwa kwenye msururu kwamba naye yule ambaye kunitengenezea, lakini ndio hivyo tena, bado gari imezingua. Kumbe shida iko kwa muhusika. Hapa panaitwa kihangaiko,
Mawajeda.
sehemu ya mafunzo. Nafika hapa ndo wanavalia wengi wanavalia pia magwanda hapa, kihangaiko. Nikionaga hayo mazingira yananikumbusha mbali sana.
Vita walipitia.
Yananikumbusha mbali sana nikionaga hivi tumeng'oa visiki yani sana sana. Hiyo miti
Naambiwa kata miti bila sababu.
Kigoma huko tumeng'oa sana miti yani, mnang'oa visiki,
Kuna kosa la kata.
mambo ambayo hayawezekani, lakini ukiingia kwenye mafunzo naambiwa yanawezekana, hakuna kisichowezekana. Anyway, yes,
Kweli.
ni story, tumetoka huko, tumepita huko, ni sehemu ya maisha. Na muda mwingine kweli ilifika mahali tukapata mafunzo yakatuingia, tukatamani tuingie pia kwenye hizo professional sijui na si tuwe wavaa gwanda. Nilitamani mimi nibaki kule Kigoma kule Kanembwa.
Ila ukakimbia.
Hamna, hawakuita jina, majina tuliwaachia, lakini hawakutuita. Wenzetu huko kambi zingine ziliitwa, lakini sisi hatukuitwa. Mimi wangeniita ningetoka chuo ningeenda. Maana na rafiki yangu yeye aliitwa, aligoma kwenda. So
Akakimbia mara mbili mbili visiki we.
na sasa hapo tayari unakuwa umeshavuka hiyo stage. Wewe visiki havikuhusu tena, umeshavuka. Lakini ndio hivyo, Mungu hakupanga tuwe huko. Mungu alitaka tuwe madaktari wa magari, tuwasaidie watu wengi zaidi pia. Kwa of course namshukuru Mungu kwa sababu nagusa maisha ya wengi sana. Nagusa maisha ya wengi sana. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. RTS kihangaiko. So tunaendelea kutembea jamani. Da. Na napenda sana Mazda ni kwamba hauchoki. Unaendesha lakini si gari inayochosha. Sio gari inayochosha. 80 120 ndo mwendo wangu mimi. Sina mtu nakimbizana nayo, nakimbizana naye mpaka gari ni service ninavyotaka, ninavyopenda mimi. Nikisha service wakati wa kurudi sasa hapo lazima itembee. Lazima itembee. Kwa ndo hivyo. Tusiogope kununua Mazda, mafundi wapo, sio kwamba hawapo, mafundi wapo. Shida nyingine labda jitahidi, ogopa sana fundi ambaye anafanya kila kitu yani. Fundi anafanya kila kitu. Yaani kwake, yani ukimpelekea gari, yani kila kitu, ukimwambia matairi yumo, ukimwambia nini yumo, ukimwambia muda mwingine lazima fundi uwe na focus. Lazima uwe na focus. Kwa sababu kazi ya kutengeneza gari mpaka ikakaa sawa, kama ilikuwa inazingua, na ukiwa na vitu vingi, mara hiki ufanye, mara hiki ufanye, mara hiki ufanye, kuna vitu lazima utavifanya proper, utavifanya vizuri.
Tutavifanya vizuri. Na kwa kweli mimi pia kitu kingine ambacho napenda sana kusimamia kazi. Napenda sana kusimamia kazi, kusimamia magari ya wateja. Kwa hicho pia najivunia. Kwa kweli na oversee yani. Vijana wangu naangalia wanafanya nini, wapi wanafanya makosa. Wakati naanza mwanzoni nilikuwa sio fundi. Kwa hiyo nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo nilikuwa nauliza tu mafundi, hapa kwa nini umefungua hivi, hapa kwa nini umefanya hivi, hapa kwa nini umefanya hivi. Wakati ndo tumeanza garage na rafiki yangu. Lakini baadaye nikaamua kutia bidii, nikajifunza mwenyewe, nikaanza kuwa fundi mwenyewe. Kwa hiyo sasa inanisaidia mimi hata kusimamia vijana vizuri. Wanapokosea ninajua hapa wanakosea au utakiwa kufanya hivi. Gari ikipona, wao wakisema wamemaliza, mimi nikichukua gari ninajua gari imekamilika au haijakamilika. Na kwa hiyo ndo inanifanya pia niwe vizuri sana kwenye upande wa Mazda. Kwa sababu Mazda zinahitaji sana utulivu. Yaani fundi ukiwa juu juu kutengeneza Mazda inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu. Inahitaji utulivu sana. Kwa sababu unaweza ukajikuta umebadilisha vitu vingi na nini, lakini bado shida iko pale pale. Ndio maana mimi ukija kwangu garage clinic, kiuhalisia kama gari imetoka kwa mafundi wengine huko na imewashinda, mimi kwangu huwa mara nyingi nawaambia mteja niachie gari, acha gari ondoka. Yaani huwa sitakagi tena mambo mengi. Mimi nitakuuliza tu maswali yangu machache na nini, ulipoishia, kwa nini gari ilienda kwa mafundi, na baada ya hapo nakwambia niachie gari. Sasa wakati tumepata ajali, umeiona hiyo petrol station eh? Tulipataga ajali na kile Kisuzuki wakati ule, tukaingiaga hapo kupaki hapo, mlinzi akatufukuza.
In 300 meters, turn left onto Bagamoyo Road.
Mlinzi yeye akasema hapa kwa nini mnapaki hapa gari? Hapa sio sehemu ya kupaki gari. Jamani, petrol station sio sehemu ya kupaki gari.
Ikabidi muondoke tena.
Basi gari na hapo tumepata ajali, gari inazingua kinoma. Ilibidi tuondoke. Tukaondoka, ndo tukasogea hapa Msata, hapa ndo Msata jamani.
Take the next left onto Bagamoyo Road.
Kwa hiyo nikitaka kupitiliza waonyeshe kule. Nikipitiliza huko naenda wapi?
Continue for 63 kilometers.
Bagamoyo.
Hii Bagamoyo kule na kule ni wapi? Chalinze. Kwa hiyo ni nyosha moja kwa moja niende Chalinze nitafute Bagamoyo Road. Kwa hiyo ile Suzuki bwana ilibidi nije kupaki wapi? Aha, kwanza unajua ilikuwaje? Nikaja nikaa hapa sasa, nilikuwa na bro hapa, nikaa nimeachana na bro hapa. Bro yake ikabidi aende kazini.
Ikabidi wenyewe
Mimi nikaanza kujisogeza polepole, lakini nilipofika mahali hapa nikagundua gari inafanya je, inazingua, inapiga makelele. Difu sijui huko oil imemwagika kwenye difu, kwenye gearbox sijui oil imemwagika ovyo ovyo.
baki
Nikaja kupaki hapa, nililaza hapo gari, mimi nikaja kutafuta lodge huko chini huko, na ile lodge iko pale chini katikati pale. Na kilichotokea ni kwamba ile ilikuwa ni saa 8 usiku. Yaani kuna baba mmoja alitokea kama malaika.
kakuelekeza. Kakuelekeza.
Aise. Yaani mimi yule baba niliona kama malaika yani. Kwa sababu mimi sielewi inafanyaje sasa, gari haiendi kokote.
Natembea
Inapiga makelele. Nimepaki pembeni. Sasa hapo kwenye mteremko ukitoka roundabout sasa unaposhuka sikini mteremko, malori yanatoka huko spidi. Unaona? Ile baba akasema hiyo gari ni mbovu inakusumbua. Kuna mafundi hapo mbele, nenda. Akanionyesha mafundi walipo. Basi ilibidi nigeuze kweli, nikasogea mpaka pale nikakuta vijana wamelala kwenye magari wanayotengeneza.
peleke tu pale.
Nikawaelezea na nini, nikaambia nimepata ajali na gari inafanyaje na nini, lakini mimi nilikuwa nimechoka kweli yani. Nikamwambia lakini cha kwanza niacheni kwanza mimi nikalale. Kwa akanielekeza lodge iko wapi, nikamwambia hapa gari itakuwa salama, akasema itakuwa salama.
Na hiyo gari ipo clinic pale, tunaitaka tuifanyie ni project nafikiri. Tunaifanyia project. Ni Suzuki Escudo ya zamani zile. Kwa hiyo tunataka kuifanya iwe ya off-road. Kwa hiyo nilipoamka asubuhi ndo nikawaelekeza kila kitu, vijana wakanipa shortcut kwamba hapa tufanyeje, tutoe difu, difu tuitoe kwenye mfumo, wakaondoa shafti. Kwa difu ya mbele ikawa haipo tena kwenye mfumo. Kwa hiyo nikawa natumia difu ya nyuma. Kwa hiyo maana yake nikawa na engage four wheel. Kwa sababu four wheel nafikiri kwenye Suzuki ukiengage four wheel unaruhusu tairi za nyuma zianze kufanya kazi. Kwa ndio hivyo nikaendelea kupiga chuma, chuma ikaendelea kutembea mpaka da.
51. 51.
51. Oh, tumeshatoka Msata. Sasa tunaitafuta Bagamoyo, Bwaga Moyo, kunaitwa Bwaga Moyo. Manake kihistoria ni kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo watumwa wakitoka mikoani wakifika wanaambiwa hapa ni Bwaga Moyo, ili yani uwe tayari sasa kwa maisha mapya ya utumwa. Kwa sisi sasa tumeondoa ile bua tukaweka ba, ikabaki Bagamoyo. Mbele yangu kuna SH5 hiyo XT, XT kulia pale XT hiyo. Hii nayo ni moto.
Kakushtukia.
Hii nayo ni moto inatembea.
Kakushtukia.
Sasa mimi siwezi kukimbia naye sana kwa sababu gari yangu bado siiamini.
Ndio yule.
Siamini sana.
Wema. Anakupima kwanza.
Siamini sana.
Anakupima ndo maana kimbia. Akaona unafuata.
Kwa pia tukumbushane kwamba service ya kwanza ni ya muhimu sana. Put this in your mind. Service ya kwanza ni ya muhimu, usikurupuke. Ukishaagiza gari yako, andaa bajeti nzuri kabisa service ya kwanza. Sawa? Isipungue milioni 1 kwa diesel. Kwenye service ya kwanza isipungue milioni 1. Mimi hapo sizungumzii ya mafuta, sijui full tank utakayopiga, sizungumzii mambo ya accessories, sijui utaweka Android kama gari kama ni ya 2010 na 2014 kurudi nyuma. Sizungumzii mambo ya matairi, yani nazungumzia service ya kwanza ya gari. Sawa? Hakikisha unaandaa bajeti ya uhakika. Kama unajua hujajiandaa, ni heri upaki gari. Ni heri upaki gari. So hapa anatumia adaptive cruise control, nimekunja miguu, gari inaenda yenyewe kwa sababu ni open, si ndio? Na cruise control inafanya kazi vizuri sana kwenye barabara ambazo ni nyeupe ukiwa safari ndefu. Sawa, mimi nimekunja miguu hapa, lakini chuma iko 100. Kwa hiyo unaweza ukawa na gari na kuna features zingine usizitumie kwenye gari yako kwa sababu huzijui. Kwa sababu huzifanyaje huzijui. Kama adaptive cruise control. Kwa hapa kuna kibao cha 50 na mimi napunguza mwendo. Ikifika kwenye 50, kama ndugu yangu wa Subaru hapo mbele naye amerudi kwenye 50, japokuwa alikuwa ananiacha. Kwa hiyo kwenye kibao cha 50 tunapunguza mwendo, alafu na engage cruise control kwenye 50. Kama kawaida. Kwa hiyo yani unaweza ukaamua safari nzima, yani safari ndefu nikatumia adaptive cruise control, mimi nisihangaike na ukanyaga mafuta. Sasa unachokaje kwa gari kama hii? Unaanzaje kuchoka?
Na ile XT Subaru Forester nayo ina cruise control. Kuna zingine zina cruise, kuna zingine hazina. Nafikiri kuanzia 2000, yes, ni trim. Kuna zingine zina hiyo cruise control, zingine hazina cruise control. Hapo kama sikosei, yes. Kwa pia kuna features muhimu sana. Ukiona kuna button kwenye gari yako huzielewi, uliza wataalamu wakusaidie kwamba button hii inafanya nini, hii inafanya nini. Itakusaidia kwa sababu unaweza ukajikuta unaendesha gari unachoka, kumbe hiyo gari ina option ambazo zitakusaidia ambazo ni driver assist. Haitakiwi wewe uchoke. Hapo kuna check engine jamani, mnaiona nafikiri. Na hiyo check engine kuna fault ya turbo underboost. Yeah. So ikifika clinic tunaenda kuishughulikia vizuri, tujue what's wrong with the turbo. Japo turbo inaonekana iko vizuri, ila haiboost inavyotakiwa. Ndio maana naogopa kufukuzana na mtu. Haiboost inavyotakiwa. Ah, kaka eneo kana 50 nyingi kweli yani. Kwa hiyo jitahidi kujua Mazda CX-5 inakuja na hiyo cruise control, zingine zinakuja na lane departure assist au lane departure warning, ambayo inakusaidia wewe ukiwa unalala usingizi, ukiwa unatoka kwenye barabara yako inakupigia alarm. Na nimezungumzia kwenye road trip niliyokuwa naenda nani Mkuranga, lakini pia inakuja na nini? Inakuja na blind spot monitoring. Ukiona kuna button ya rear view monitoring RVM, ujue hiyo inakuja na blind spot. Kwa hiyo pia ni vitu ambavyo unatakiwa kuvijua na itakusaidia sana sana. Leo hii hadi mtu wa hali ya nani nini Alphard ananipita. Hey. Alipita. Huko kuna traffic huko, ukiona hivyo
Kukupa honi.
akipiga taa hivyo ujue huko mbele kuna traffic huko. Nimewahi kupigwa faini akakaeneo. Wache wale wakimbizana.
Sasa baada ya hapo utasubiri part 2 ya road trip ambayo sasa itakuwa ni ya kutoka Dar kurudisha gari ya mteja Korogwe, ambapo tutazungumza vitu vingi baada ya gari kukaa sawa.
Ishi hapo.